Nzima. Nashukuru benchi la ufundi na viongozi na sisi wachezaji kwa pamoja tumekaa pamoja na miaka minne naweza kufanikiwa kama haya.
Ilikuwa ni dabi ya namna gani?
Dabi sio inakuwaga ngumu. Ana dabi ambayo kwa nyepesi, dabi sio inakuwaga ngumu, na nadhani watu wameona dabi ilikuwa ngumu, lakini umuhimu ni kuweza kupata pointi tatu au sio kuweza kupata draw, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kupata pointi tatu.
Kapteni, dabi ya leo kwa mara ya kwanza inachezwa na marefa kutoka nje. Kuna tofauti wote mliuona?
Utofauti upo. Nadhani marefa wetu wa Tanzania wajifunze kwa marefa waliokuja kutoka nje. Mpira yani wale hata unaangalia ikitokea faulu kuna mchezaji wote anaweza kumfuata refa kumlaumu, ni sababu yupo fair na sehemu rafu na kwa rafu sio si kwa contact anaacha kwa sio rafu, lakini marefa yetu unaona wajifunza na wameona wamejifunza.
Furaha kubwa kiasi gani kuchukua ubingwa, kumfunga mtani?
Ni furaha kubwa sababu tumeweza kumfunga mtani wetu, tunaweza kuchukua kombe kwake yeye katika mikono yake. Ilikuwa tu kama finali. Nadhani kwamba aliyeshinda alikuwa anaweza kuchukua kombe, tumeshinda tunaweza kuchukua kombe.
Umeingia kwenye historia kuwa kapteni wa Young Africans mwenye mafanikio zaidi. Kwako furaha kiasi gani na una neno gani la kuambia makapteni waliowahi kupita kina Nadir Haroub Cannavaro, kina Juma Abduli na wengine?
Hamna, mimi naivunia kwangu mimi nilikuwepo hapa kwa muda nilikuwepo hapa na sana waliopita hao mimi kuja kwenda kuendeleza alipoishia. Na nimeendeleza mafanikio ameyaona mpaka sasa hivi kijana wao mdogo wao anazidi kuendeleza alipoishia. Kwa hiyo nashukuru waliopita naweza kunisupport mpaka nilipofikia hapo.
Leo tumemaliza, tunaelekea Zanzibar. Una nini kuambia wana Yanga?
Si ana kuambia zaidi kwa kuambia kwamba waje wengi Zanzibar, waje wengi Zanzibar sababu ni fainali ya mwisho kufunga tena msimu. Kwa hiyo pia kombe tunalitaka tunaweza kulitetea, nadhani kila kitu kitakwenda sawa na tutaweza kushika kombe hilo.
Neno moja la mwisho kwa mtani. Mpiga mara tano mfululizo.
Hamna, huu ndo mpira sababu tumepanga vizuri za kumfunga. Kwa wakati wao bado, huu na wakati wetu sisi, wakati wao bado waambia kwamba asikate tamaa, ipo siku yao anaweza kufanikiwa inshallah.
Neno moja kwa wa nyumbani, Wadigo, wa Tanga pale Sahare na sehemu nyingine.
Hamna tu kwamba wanaona kusudi kijana wao, ndugu yao, mafanikio nawapata, kwa hiyo wananisupport kwa 100%, wananisupport na nawashukuru wana Tanga wananisupport kwa 100%.
Sawa, shukrani.
Asante sana.